Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'du. Kwanza ningependa leo kuzungumzia nasiha ambayo nasiha hii inaenda kwa umma wote, kwa kila Muislamu ambaye yuko katika mgongo wa ardhi hii na kila alim au sheikh ambaye yuko katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hivyo nasiha hii yani ya ummu Muislamu ambaye sawasawa ni alim au sawasawa ni Muislamu ambaye anafuata dini, na nasiha hii ni kwa maslaha ya umma, kwa sababu nadhani kwa wale ambao tunafuatilia mitandao tunaona Waislamu wingi yani tunatofautiana, na tunaona Waislamu wingi ile ikhtilaf yani imepelekea mpaka sasa yani imecreate makundi au kwa lugha nyingine genge, ambayo hii si katika mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu umma tufahamu kuna wale ambao ni alim na kuna umma ambao ni awamu nas. Sasa wale awamu nas wanakuwa katika haira, wanakuwa katika confusion, hawajui sasa wafanye nini kwa sababu ya ulama. Na hii nasiha ambayo nitaanza kuitoa inaenda kwa ulimwengu mzima ambao wanafanya kazi ya da'wa, kwa sababu nasiha hii naitoa min babi solution katika umma. Kwa hivyo katika maudhu ambayo nitaizungumzia ni mabadiul haq. Nini maana ya mabadiul haq? Mabadiu maana yake ni principles, ni misingi ambayo kila Muislamu sawasawa ni alim, sawasawa ni shekhe, sawasawa ni Muislamu wa kawaida ambaye anafuata dini, hizi principle lazima aishi nazo katika maisha yake. Alafu haq, kwa nini nimeziita principle za haq? Kwa sababu ni mabniyatun ala alhujaj, kwa sababu nimezijengea na hujja min alqurani, kutoka kwa Quran, na min sunnati annabawi, kutoka kwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mabdaul awwal, katika principle ya kwanza ambao Muislamu iwe katika moyo wako na Muislamu yote anayelisikia katika mgongo wa ardhi, sehemu yote atakayokuwa, mabda ya kwanza, principle ya kwanza iwe katika moyo wake ni ad-dinul haq huwa al-Islam. Dini ya haki ni nini? Uislamu. Dalili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini ambayo anaitambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na katika mabda hiyo hiyo, wa taifatu allati ala alhaqi ahlu sunnah, na katika taifa na katika watu ambao wako katika haki ni ahlu sunna. Hapa kidogo nitafafanua zaidi nini maana ya ahlu sunna, kwa sababu wengi hata baadhi ya mashekh wengi hawafahamu nini maana ya ahlu sunna. Ukimuuliza wewe atakwambia ni ahlu sunna, lakini hajui maana yake ya hakiki ahlu sunna. Na kwa kutojua maana ya ahlu sunna ndiyo hizi ikhtilafu ambazo tunaziona katika mitandao. Huyu mmoja anadai mimi ni ahlu sunna na huyu mwingine anadai mimi ni ahlu sunna. Sasa kama ni ahlu sunna wal jamaa, min almafrud an tajtami'u la takhtalif. Kama kweli ni ahlu sunna, mbona tusikusanyane bali tunatofautiana?
Na ikhtilafu ambayo inakuwa ni ikhtilafu ya makundi na ikhtilafu ya uadui, ambayo hii inapingana na misingi ya dini. Kwanza, mata badaa hadha alism, hii jina la ahlu sunna lilianza lini? Wakati wa masahaba pale, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jina hili halikuwa ahlu sunna, halikuwa. Baada kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, kushika uongozi Uthman radhiyallahu anhu, kukaanza kutoka baadhi ya kikundi au vikundi vya ahlul bid'a. Na tunaposema ahlul bid'a, tukusudia ni wale ambao wanakhalifu ile manhaj aliyoiweka Mtume na masahaba. Katika firqatul ula allati hadathat au badaat ni firqatul khawarij. Kwa hivyo hawa, hii ni historia ndefu, sitaingia huko. Katika firqa ya kwanza ambayo ilitoka ya ahlul bid'a ni khawarij. Sasa baada ya kutoka hawa makhawarij, walitoka wakati wa Saidina Uthman, na hawa ndio waliomuua Saidina Uthman. Kisha alipochukua utawala Saidina Ali, sasa makhawarij wakaanza. Makhawarij katika bid'a ya kwanza walioianza ni kumkufurisha Saidina Ali, wakamkufurisha Saidina Ali. Kwa hivyo ilipotokea sasa ile fitna ya kuuliwa Uthman na kushika utawala Saidina Ali radhiallahu anhu, sasa ili kundi likaanza. Sasa hapa ndio ikaanza sasa, yani ikawa kuna umuhimu sana wa kufarikisha sasa wapi ni makundi ya kweli, ni wapi ni kundi la sawa, kwa sababu hawa khawarij wanajinasibisha na Uislamu na wametoka katika Waislamu, walikuwa ni Waislamu, lakini sasa wametoka katika ile misingi ya Mtume na maswahaba, ikabidi sasa kuwe na haja ya Ahlus Sunna. Atuelezea Ibnu Sirin asema, Ibnu Sirin aelezea asema huyu Ibnu Sirin ni katika wanafunzi wa masahaba, amesoma kwa Abu Huraira, amesoma kwa Anas ibn Malik. Asema innahu, asema lamma waqa'at ahdathu maqtal khalifata Uthman ibn Affan wallati yushiru ilayha biismi alfitna, yani maana yake ilipotokea ile fitna, qala, akasema lam yakunu yasaluna anil isnad falamma waqa'at alfitna qalu sammu lana rijalukum fayundharu ila ahli sunna fayukhadhu haditha wa yundharu ila ahli albid'a fala yukhadhu haditha. Asema huyu Ibn Sirin huwa katika wanafunzi wa masahaba ambao wamepokea zile hadithi kutoka kwa masahaba. Asema ilipotokea hii fitna ya kuuliwa Saidina Uthman, kukawa kuna haja sasa, kila tunapochukua hadithi lazima tujue tunachukua kwa nani, ili sasa, kwa sababu huu sasa ni wakati sasa wa tabi'i wanachukua hadithi kwa masahaba. Sasa hapa ndio kukawa na haja ya isnad, ile chain of transmitters, ile hadithi ambayo wewe umeisoma kwa nani, umeisoma kwa nani, umeisoma kwa nani, umeisoma kwa nani, mpaka ikafika kwa Bukhari, ndio akafanya zile jamu ya zile hadithi. Kwa hivyo ikabidi sasa aseme Ibn Sirin, kwa hivyo kila unapochukua hadithi ujue kwanza unachukua kwa ahlu sunna. Ahlu sunna manake yuksadu huna as-sahaba. Kwa hivyo haja ya neno la ahlu sunna asli ya kutokea ni baada ya kutokea firaqun dhalla, yale makundi ambayo yanakhalifu misingi ya Mtume na yanakhalifu misingi ya nani? Ya masahaba. Basi ikaendelea karne. Kwa hivyo kila karne inapokuwa inaenda zile firak kawa zinajitokeza nyingi. Ilipofika karne ya nne, aelezea huyu katika salaf asema, jina lake ni Abdul Qahir al-Baghdadi, huyu ni katika min fuqaha al-madhhab Shafi'i, asema katika kitabu chake cha Al-Farqu baina al-Firaq, asema maneno haya.
Dhakara fihi anna ahlu sunna wal jamaa hiya firqatu athalitha wa sab'una wa annahum jama'atun wahida min fariqi ar-ra'i wal hadith wa kulluhum muttafiquna ala qawlin wahid fi usul ad-din wa rubbama ikhtalafu fi ba'd furu'iha ikhtilafan la yujibu tadlilan wala tafsiqan wa kanat tasmiyatu tutlaqu ala ahli sunna wal jamaa tamyizan lahum anil khawarij wal mu'tazila wal mujassima wa firaq at-tashyi' wa ghayriha. Asema baada ya zile firaq kuwa nyingi, sasa asema kawa kuna haja sasa kutofautisha, yani wale ambao wako katika ile mienendo ya maswahaba na Mtume na wale walikuwa wanakhalifu ile mienendo ya Mtume na maswahaba. Sasa ikawa sasa kuna haja ya hili neno ahlu sunna wal jamaa kuwa ili watafautishwe kwamba wapi ni ahlul bid'a na wapi ni ahlu as-sunna. Na hapa kama tutazingatia, hapa ametaja vitu muhimu sana kwamba ahlu sunna wanafikiana katika misingi ya dini, usulu din, lakini kuna huenda kukawa na ikhtilaf katika masala ya fiqhi. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wetu wa sasa hakuko hivyo. Huyu ni katika ulama usalaf asema kutofautiana katika masaili alfiqhi inaweza kutokea, lakini ikawa nyote ni nani? Ahlus sunna. Lakini sasa hii ukiangalia katika mitandao utaona kila mmoja anadai kwamba yeye ni ahlu sunna, kila mmoja. Lakini ahlu sunna ni neno ambalo liko pana. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye atafuata misingi ya maswahaba, kwa yoyote ambaye atafuata misingi ya Mtume swalla sallam, huwa ahlu sunna. Kwa hivyo msighurike kwa yule ambaye atamtoa mwenzake, huyu si ahlu sunna, huyu ni ahlu sunna. Lakini je, kwamba wewe misingi yako ya dini yako, misingi yako ya kuchukua ilmu unaichukua katika salaf wale wema? Si lazima uichukue katika vikundi. Madamu unarejea katika ahlu sunna, wewe ni ahlu sunna. Haya ni maneno ambayo yanatuelezea na maneno haya akayaunga mkono Ibn Taymiyyah, asema katika maneno yake mazuri sana, asema hadha, asema mafhum ya ahlu sunna ma yakunu fi muqabil ahli albid'a. Kwa hivyo ahlu sunna maana yake ni opposite ya watu wa bid'a. Kwa hivyo kama wewe si mtu wa bid'a, wewe ni ahlu sunna. Huyu ni Ibn Taymiyyah asema na vile vile katika ni opposite ya wale ambao makalatu almuhdatha, ni wale wenye kusema maneno ambayo si katika yani misingi ya masahaba, mfano wao kashia wal khawarij wal jahmiya wal mu'tazila. Haya yote ni makundi ambayo yalitokea yakikhalifu ile manhaj ya masahaba. Kwa hivyo hapa Ibn Taymiyyah anaafikiana na yule mwanachuoni aliyomtangulia katika karne ya 4. Kwa hivyo ahlu sunna maana yake ni opposite ya ahlul bid'ah. Kisha akaendelea Ibn Taymiyyah asema fahulahi yadkhuluna mafhumu ahlu sunna biitlaq la yadkhuluna, hao ambao amewataja kina mashia hawaingii katika ahlu sunna. Na Sheikh Islam akaendelea akasema qad yuradu pia ahlu sunna inaweza kwa kuja kwa maana ya ahlul hadith. Ahlul hadith maana yake ni wale ambao watu khadamu alhadith, wale ambao walifanyia kazi hadith, kina Bukhari, kina Imam Tirmidhi, kina Nasai, wote wale waliofanyia kazi hadith, waliozifanya jamu wakazikusanya, wale vile vile ni katika ahlu sunna. Na vile vile na wale ambao walifanya kazi ya fiqh, kuifanyia kazi fiqh na Imam Shafi, kina Imam Malik, wote wale wanaingia katika ahlu sunna. Na vile vile akasema ahlu sunna fala yadkhulu fi illa man athbata sifatin, na yote mwenye kuthibitisha sifa, kwa sababu hii ndio katika kipengele ambacho wametofautiana wanachuoni, na tutakuja inshallah kusoma tukiendelea na darasa yetu ya tauhid, Tunapokuwa tunazungumzia zile aksamu tauhid, asmaullah wa sifati. Asmaullah wa sifati, hii ndio katika masala ambayo wanachuoni litofautiana. Kwa hivyo ili kumayiz, kumtofautisha huyu ni ahlu sunna, huyu si ahlu sunna, Sheikhul Islam asema muangalie katika asmaullah wa sifati. Kama anathibitisha asmaullah wa sifati, anathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu akisema ana mkono, anasema ana mkono, lakini bila kusema mkono wake uko vipi, anathibitisha tu, huu ni ahlu sunna. Lakini kama atakhalifu, ataanza kusema mkono Mwenyezi Mungu hapa inakusudiwa power za Mwenyezi Mungu. Huyu basi mwenye yote mwenye imani hii, basi kulingana na maneno ya Ibn Taymiyyah asema huyu aingia katika ahlu sunna. Kwa hivyo ahlu sunna vile vile inaingia katika masala ya kuzingatia itikadi. Namalizia na maneno ya mwisho ya Ibn Hajar Asqalani, ambao sasa ametoa maneno mazuri sana ya kufanya summary. Asema ahlu sunna wal jamaa hum sawadul a'zam. Na tunapozungumzia sawadul a'zam nakusudia ni wale ambao walinusuru manhaji ya salaf. Kwa hivyo yeyote ambaye atainusuru manhaji ya salaf, na tunapozungumzia salaf tutakuona huko mbele, tunapozungumzia salaf, yeyote anainusuru manhaji ya salaf basi ni ahlu sunna. Kisha akasema min ahli alilm, katika wale watu wa ilmu ash-shar'i, min ashabi almadhahib alfiqhiyya, katika wale madhahibu alfiqhiyya kina Malik na wale madhehebu wanne, wa immatul mujtahiduna wa ulama sharia abra tarikh, katika kila zama kutakaokuja ulama alim ambaye atainusuru manhaji ya salaf, na katika asri yoyote hata sahihi atakainusuru manhaji ya salaf, basi wayadkhulu fihi man siwahu mimman tabi'ahum wa wafaqahum min almuslimin. Kwa hivyo wataingia wote ambao wataafikiana na ile kazi walioifanya wale ulama waliopita, ambao maksadi yao moja ni kurejea katika salaf. Kwa hivyo ahlu sunna, khulasa, ahlu sunna maana yake ni wale ambao waliofuata njia ya wema waliotangulia. Kisha aljamaa ni wale ambao wameafikiana katika kufuata huo wema kwa wale ulama waliotangulia. Hii ndio maana itlaq ya ahli sunna. Lakini tunapoangalia katika mitandao, kila mmoja anamtoa mwenzake, kila mmoja anasema yeye ni ahlu sunna, na hii ni kwa kutofahamu ile mustalah wa ahlu sunna kwamba uko mpana, kwa sababu kama wewe hauko katika mrengo huu, wewe si ahlu sunna. Wewe kama haufuati katika fikra zetu, wewe si ahlu sunna. Ulama usalaf wanasema ahlu sunna ni itlaq amma, ni kama Ibn Taymiyyah anavyosema, yote ambaye ni mukabil ahlul bid'a, yoyote ambaye halinganii bid'a, huyo ni ahlu sunna. Yoyote ambaye manhaji yake inafiki salaf ni ahlu sunna. Dalil, msingi wa kwanza tumesema dini ya Kiislamu, yani dini ya haki Uislamu. Taifa, watu ambao wako katika haki ni ahlu sunna. Nimeelezea maana ahlu sunna. Aina dalili? Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallam asema katika hadith, asema la tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man khadhalahum hatta yatiya amru Allahi. Asema Mtume sallam, asema watu wangali wako katika makundi, yani kuna ingali watu wako katika kundi ambalo katika umma wangu wako katika haki. Hapa maana yake Mtume anathibitisha kuna kundi ambalo kundi hili litakuwa katika haki. Asema la yadhurruhum man khadalahum, kundi hili halitodhuriwa na watu ambao watawapinga. Kwa hivyo maana yake unapokuwa unasimama na ahlu sunna, lazima kutakuwa na ahlul bid'ah, kutakuwa na watu ambao wanakuchallenge. Sasa Mwenyezi Mtume sallam asema hili kundi basi hali litakuwa ni lenye kufaulu, kisha hata yatiya amrullah, yani mpaka ije ile hukumu ya Mwenyezi Mungu. Maanake hii ni kiyama, itakapokuja kiyama tena, yani maanake kundi hili litakuwa katika haki mpaka kiyama.
Kisha ulama wakasema mal maqsudu at-taifa, ili taifa ambalo linakusudia ni gani? Baadhi ya ulama wakasema maqsud al-ulama wal-fuqaha, ni wa ulama na wale watu wa fiqh, ndio maksudi ya taifa. Kuna baadhi ya ahlul ilmi wakasema ni ahlul hadith, ni wale ambao wamefanya kazi ya kuinusuru hadith. Baadhi ya ulama wakasema ni humul mujahiduna fi sabilillah, wakasema hapa nakusudiwa ni mujahidun, lakini maana zote zinakubali. Kwa hivyo kulingana na hadithi ya Mtume sallam, kutakuwa na kundi taifa na kundi na watu ambao wako katika haki, na waliokuwa katika haki ni wale ambao misingi yao itakuwa ni ya salafi, ambao watakuwa wanashughulika katika kuinusuru Qur'an, takuwa wanashughulika katika kunusuru hadithi na kurejea kule kwa wema waliotangulia. Katika hadithi vile vile nyingine Mtume sala sallam asema iftaraqat alyahudu wan-nasara ala 71 firqa, kwamba Mayahudi walitofautiana na Manaswara katika makundi 71. Wasataftariku ummati ala 73 firqa kulluha fi nnar illa wahida. Mtume asema katika umma wangu Manaswara walitofautiana, ima umma wangu vile vile watatofautiana katika makundi, lakini Mtume akasema kundi moja ndilo lenye kufaulu, ndio ili sasa ahlu sunna. Lipi? Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, hebu tupe tips, tutalijua vipi hili kundi ambalo limenusurika? Mtume sallam akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao mifumo yao na dini yao itakuwa inaenda kwa yale ambayo nimefundisha mimi, kwa mwenendo wangu na mienendo wa maswahaba na wale wema waliotangulia. Hapa nishamaliza mabda ya kwanza. Kwa hivyo khulasa mabda ya kwanza ni kwamba dini ya haki ni Uislamu. Taifa, watu ambao watakuwa katika haki ni ahlus sunna. Katika msingi wa pili, principle ya pili, masadirul haq huwa alkitabu was sunnatu sahiha, sehemu ambayo tutaichukua dini yetu, sehemu ambayo tutaichukua mafundisho yetu min alquran, kutoka kwa Quran na sunna as-sahiha. Nimeongeza sahiha kwa sababu si kila kilioegemezwa kwa mtume unachukua tu. Maana yake kuna hadithi ambazo ni maudhu, kuna hadithi ambazo ni munkar, kuna hadithi ambazo amezuliwa mtume. Na ndio maana tuona Ibn Sirin wakati kulipotokea zile mafitna alisema sahihi, kuna haja ya kujua isnad, kuna haja, si utuambie tu mtume sallallahu alayhi amesema, umepokea kwa nani? Nani umemsikia sahaba gani? Umemsikia alim gani? Na hii inaonyesha kwamba dini yetu imekuwa preserved kwa sababu ya ile isnad, kwa sababu ya isnad kwamba huyu ameipokea kwa nani, huyu ameipokea, na wote wanajulikana hawa wapokezi ni ahlus sunna. Kwa hivyo kukiwa na ahlul bid'a, hadithi inafanya. Kwa hivyo dalili ya kuonesha kwamba katika misingi lazima kila mmoja awe nayo kwamba dini yake ataichukua min alquran na min sunna. Mtume swalla sallam asema taraktu fikum amraini lan tadhillu ma tamassaktum bihima, na waachie vitu viwili umma wangu, mushikamana navyo hamtopotea. Mtume sana akasema kitab Allah wa sunnata nabii, kwamba Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii, katika mafundisho ambayo ni muhimu tunajifundisha hapa, kuna umuhimu wa kufanyia kazi Qur'ani na kufanyia kazi hadithi, na kuna umuhimu wa sisi kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini swali, mpaka tuifanyie kazi Qur'ani lazima tuifahamu, kwa sababu kweli wewe ukimuuliza Muislamu yote, wewe dini yako inachukua wapi? Kwa Qur'an na kwa Sunna. Lakini hapa kuna msingi lazima tufahamiane.
Baada ya kwamba unaitoa Qur'ani, yani unatoa dalili zako katika Qur'ani kwa fahamu gani? Hii ni nukta muhimu sana. Wewe aya imekuja, ile aya utaifahamu vipi? Je, ni kila mmoja afahamu aya kwa akili zake, au ni kila mmoja madamu yajua Kiarabu aitafsiri aya kwa mafuhumu yake hivyo? Ndo la. Hapa maadamu Mtume sasa ametunasihi tuchukue kwa Qur'ani na Sunna, lazima kuwe na manhaj, tarika. Manhaj manake tarika, ile njia ambayo tunaitumia kufahamu Qur'ani na kufahamu hadithi. Na hii njia tukiijua ina faida. Katika faida ya kwanza ambayo hii njia tukiijua ni kwanza, yumkinuna alijtima ahlu sunna fi asrina, tukiwa na tarika moja na njia moja, basi ahlu sunna katika asri yetu tutakuwa kitu kimoja. Hizi ikhtilaf ambazo mnaziona sasa hizi ni kwa sababu hakuna solution. Kila mmoja anakuja kuonesha yani umahiri wake katika nini? Katika dini, ambayo hii si sawa. Sawa ni madamu sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna maanake tarika yetu ni ya salaf, jamaa maanake tuafikiana kwamba tarika yetu ni ya salaf, basi kuna haja ya sisi fanya nini? Kukusanyana. Mbona atokee ahlu sunna huyu ashambulie, atokee ahlu sunna huyu ashambulie? Maana yake hakuna manhaj, hakuna manhaj. Na hii manhaj ambayo nataka kuizungumza, ambayo hii manhaj tutakapoitabikisha katika umma wote wa Kiislamu, huenda tukarejea katika izza yetu ya Uislamu na tukakusanyana katika kalima moja. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia umuhimu wa watu kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa atiu Allah wa rasula wala tanaza'u, wala musizozane wala musitafautiane enyi Waislamu, fatafshalu watadhhaba rihukum. Enyi Waislamu, musizozane, musitofautiane, kwa sababu kwa kutofautiana, kwanza kalima yenu itatofautiana, pili mutakuwa madhaifu, na kisha nguvu zenu zitaondoka. Na hii aya hii Mwenyezi Mungu anataka Waislamu wawe nini? Kitu kimoja. Na vile vile katika faida ya watu kuwa na manhaj ya kufahamu Qur'ani na Sunna, yadhbitu al-ikhtilaf, itaweza kudhibiti hizi ikhtilaf ambazo tunaziona katika nini? Katika mitandao, kwa sababu hii mitandao ambayo tunaona ikhtilaf ni kwa kukosa zile manhaj ambayo Waislamu watakuwa wanafanya nini? Wanakwenda nayo. Na hili jambo ambalo Waislamu wanakuwa nalo katika ulimwengu, usione kwamba Mayahudi hawafahamu. Mayahudi wanaona kila kitu, na Mayahudi wanafurahi kwa Waislamu kuwa hivi. Kwa sababu gani? Angalia Mtume sallam asema, ma hasadatkum alyahud ala shay'in ma hasadatkum ala salam wa ta'min, yani Mayahudi hawajahusudu nyinyi Waislamu katika kitu isipokuwa katika vitu viwili, salamu, yani nyinyi Waislamu kupeana salamu. Myahudi yani ana husda mpaka ya Waislamu kwa kutuona sisi kila masaa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yani hili Myahudi analifikiria vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika salamu Mtume sala anasema awala yadullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum afshu salam. Je, niwajulisheni kitu ambacho mkifanya mtapendana? Penda salamu. Kwa hivyo Myahudi katika sehemu yote ambayo kuna kuchukiana, yeye ndio anapotaka. Sehemu yote ambayo kuna iftiraki, yeye ndio anapotaka. Kwa hivyo kwa haya hizi masala au kwa hizi faida ambazo na katika faida ya tatu nikiongezea ya sisi kuwa na manhaj katika kuifahamu Qur'ani na Sunna, inshirahu sadri, Kila mmoja moyo wake utakuwa mkunjufu, takuwa hakuna confusion, kwa sababu kutakuwa na adabu ikhtilaf. Pamoja kwamba kutakuwa na ikhtilaf, lakini kutakuwa na ile inshirahu sadr, hakuna confusion. Sasa manhaj hii ndio sasa mabdau athalith ya mwisho. Hii sasa ndiyo nukta muhimu sana ambayo Waislamu wakaichukua hii njia, basi tutaweza kudhibiti hizi fitna zote. Katika manhaji ya kwanza ni itibau ulama salaf fil masail alqadima, kufata ulama salaf wale wema waliotangulia katika masala ambayo yalitokea wakati wao. Masala yametokea sahihi kwetu. Haya masala tujajiuliza, je, salaf waliongea? Naam, waliongea. Tunaregesha masala mpaka kwa salaf. Salaf wanasemaje? Masahaba wanasemaje? Tabi'i wanasemaje? Atba tabi wanasemaje? Vile vile katika hiyo ni ya kwanza, na vile vile itibau ulama almuasirina fi almasail alhaditha, na kuwafata ulama yani wa sasa katika masala ambayo ni chupukizi, hayakuwa wakati huo. Mfano katika masala ya teknolojia, kwa sababu wakati wa masahaba kulikuwa hakuna kompyuta, kulikuwa hakuna nini. Haya masala yametoka sahihi. Kuna masala yametokea, ishkali imetokea, madamu ni masala ya sasa, lazima turejee kwa ulama wa sahihi. Na vile vile katika principle au katika manhaj ya tatu ni adamu taassub fi masail ijtihadiyya, kutokuwa na taassub. Taassub maana yake ni masala ulama wamejitahidi, kisha wewe ukafanya taassub, pengine masahaba wametofautiana, huyu mmoja akachukua kauli hii, wewe kawa unasimama unasema hii ni kauli ya bid'a, hii hakuna, ni masala ijtihadiyya. Kwa hivyo ni masala hayana nini, hayana yani ikhtilaf, kwa sababu kama kuna ikhtilaf, kwa hivyo hakuna haja ya taassub. Kwa hivyo yeye akiona amechukua kauli ya Ibn Umar au kauli ya Umar na wewe umechukua kauli ya Uthman, ni masala ijtihadiyya, kwa hivyo la nataassab. Katika dalili ambayo inaonyesha sisi kuna haja ya kufata ulama usalaf, Mtume sallam asema khairul quruni qarni, bora katika karni ni karni yangu, maanake yeye na masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata, maanake ashaba, masahaba wa Mtume sallam na Mtume sallam. Hiyo ni karne ya kwanza. Karne ya pili ni karne ya at-tabi'in, wanafunzi wa masahaba. Karne ya tatu ni wale wanafunzi wa tabi'in. Kwa hivyo hapa mwenye Mtume sallam amefadhilisha karne ya masahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya quwwatu at-tadayyun wa quwwatu al-iman, kwa ile imani waliokuwa nayo, kwa ile dini waliokuwa nayo, basi Mtume sallam ikawa sasa masahaba ni bora, ni bora sisi kuwafata. Na Mtume sasa katika hadithi nyingine anasema falau anfaka ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasif, yoyote ambaye atakayetoa dhahabu mfano wa sadaka wa Jabal Uhud na sahaba wangu akatoa mfano wa mud, basi hiyo mfano wa Jabal Uhud haiwezi kuingia mudu aliyoitoa sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile imani waliokuwa nayo na ile dini waliokuwa nayo. Kwa hivyo hapa Mtume anatuonesha kwamba sisi kuna haja ya kuifata karni ya kwanza, na vile vile katika hadithi ya pili ambayo inaonesha sisi kuna haja ya kuweza kufata ulama almuasirin, ili katika ile tarika ya pili, kama jambo limetokea katika zama zetu, twende kwa ulama wa sahihi. Dalil, Mtume sallam asema inna Allaha la yaqbidhu ilma intizaan yantazi'uhu min alibad walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu faaftau bighairi ilm. Hadithi hii Mtume sallam amefungamanisha ilmu na ulama. Kwa hivyo ilmu itabakia kwa kuweko ulama. Kwa hivyo kama ni masala ya dini yametokea, sisi kuna haja kwenda kwa nani? Kwa ulama. Na katika ile njia ya tatu ambayo haifai sisi kutaasab, yani kutukanana, masala ni masala ya khilaf, wewe umeamua, pengine umechukua msimamo huu, haufai kumtukana mwenzako, kwa sababu kama ni masala ambayo ulama wametofautiana, hasatan sahaba, basi hii ni masala ya ijtihadia. Mtume sallam asema idha ijtahada alim, anapojitahidi alim, fa asaba falahu ajrani, akijitahidi alim basi akapata ana ajiri mbili, na akijitahidi alim akakosa ana ajiri moja. Kwa hivyo alim hana dhambi, imma apate ajiri mbili, imma apate ajiri moja. Kwa hivyo sisi ambao tunakuja baada ya wale waliojitahidi, sisi haki yetu ni kufata ile ambayo iko karibu na sawa, si kutaasab. Kwa mfano kauli ya huyu sema kauli ya Ibn Umar yani imeafikiana karibu na Mtume, ama kauli ya Abu Huraira kidogo iko mbali. Kama sisi ambao tunafata zile ikhtilaf tunaangalia, lazima tuangalie ile ambayo iko karibu na sawa, na hiyo ndio mfumo. Kwa hivyo hapa ndiyo katika masala ambayo ni introduction.